Mwanga.
Baridi.
Ah! Sasa hizi jamani. Kwema. Gari tuweke wapi?
So guys, tumefika Songwe maji moto, lakini kwa bahati mbaya tumekuta mvua. So tunasubiria mvua iishe ili tuweze tukaone hayo maji moto inakuwaje mpaka inakuwa ya moto.
Yaani nyinyi mnaogopa mvua? Ha.
Shuka tuone.
Nashuka namalizia tu hapa. Nimewafikisha vijana salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Ila vijana wa daa mayai mayai eti wamefika wanaogopa mvua.
Umewafikisha nani?
Mnaogopaje mvua? Nishuke nishuke.
Shuka.
Ah, semeni. Semeni su.
Shuka. Ah ah.
Su. Semeni su. Su.
Su.
Ah, nimekatazwa.
Unajeri.
Tofauti. Hapo wanasimamia TGDC, kule CDD wanasimamia kina nani. Ndio sasa tunaweza kuelekea huku chini sasa hivi.
Sawa.
Ndio. Hapa tunahitajiwa kuonana, ila tunachofahamu kuonana. Kama hapo chini hapo sasa hapo tulivyopita hapo ilikuwa anaruka sana maji, ndio anatoka hapo
Haijulikani kwa nini na mama.
haijulikani kwa nini
Kwa mimi najitoa mwanga.
Baridi.
Ya moto. Ya moto kweli jamani.
Ya moto.
Ya moto? Haya ya moto. Yaani hayo anachemsha yai kabisa.
Kuna loji hazina maji.
Wapi
Asa moto.
Ah, sio moto.
Dada ya maji kwa nini anachemka anatokana na nini? Mpaka anakuwa ya moto.
Kuna hita huko chini.
Eh?
Kuna hita huko chini.
Sma wewe utabaki na fuse tech. Eti kwa nini anachemka?
Watafiti wanasema kwamba hapa chini kuna kama ujuuju wa volkano.
Kwa hiyo kinaweza kafumuka muda wote.
Ndio wanavyosema, ila sasa mimi sina uhakika.
Kama alivyotema huko na nili. Wapi brother ametema? Umetema wapi?
Oldonyo Lengai.
Ulisikia taarifa hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo hapo wanasema hapa kinaweza kaumana.
Sema kuna ujuuju wa na sio hapa tu, hata kiangazi kwenye mto huo, mto Songwe. Kuna baadhi ya sehemu hapo chini maji yanatoka kabisa, yanachemka, yanatoka chini.
Kwa hiyo hapo ukija na ugali unasonga. Ukija na unga unasonga ugali.
Unasonga kukule, sio hapa.
Mayai mbona kule mtuuzi sasa tuchemshe?
Tuka tunauza sema ndio tumeishiwa.
Okay.
Ndio. Lakini pia pale chini haya maji yanatibu fangasi.
Jamani, haya maji ni ya moto kweli.
Tupite hivi twende pale chini tukaone.
Yaani sio utani.
Na mimi nilisikia
Yaani
Unasemaje na nini Messi?
na tulichoelezwa
maji ya moto. Hata hapo chini hapo yanachemka, mnaona kama hapo mvuke unazidi, kwa sababu hata pale chini pia kuna sio kwa sana kuna titia.
Mm.
Ah.
Hapo chini pia kuna sehemu yanachemka, si unaona kama hapo.
Kuna titia? Kwa hiyo unaweza kuazimisha mguu kadumbuke dumbwi ukaiva.
Humo kwenye mashimo kama pale.
Kuna titia.
Kuna titia jamani, msije mkaungua.
Kweli pana titia kweli. Yaani hii nadhani ni sulfur. Okay, it's. Nakumbuka ilikuwa tunaongelea zest hii hapa. Kitu cha vile viroba vile.
Ah, viroba. Ndio nimekutana navyo hapo.
Hii sijui ilikuwa ya pineapple hii. Maana jamaa anaipenda ya pineapple huyu.
Eh.
Mtafutia lemon.
Kwa tungepita hivi mkaangalia pale afu twende.
Wenyeji wetu wanatuambia kwamba ukiwa una fungus, haya maji ni tiba. Kwa hiyo ukiwa hapa ukija unaweza ukadip. Ni ya moto lakini sio ya moto sana.
Lakini sio ya baridi. Kwa hiyo just in case una fungus nini ukigusa, naamini kwa sababu yana sulfur, lakini wataalamu wanaweza wakatuambia zaidi. Ni moja ya sehemu ambayo ni kivutio, watu wakija hapa ukitaka kuoga kwa sababu ya kuna nini, ila yana upako haya. Dada, yana upako haya? Yana upako eh?
Yes, tubebe tupeleke da tukifanya biashara.
Hii biashara hii. Hizi ni baadhi ya Hollywood location. Tanzania tuna maeneo ambayo yana sifa ya kushutiwa movie ya Hollywood. Mojawapo ni hii hapa. Nadhani mshaona baadhi ya movie ambazo wanaonyesha kama wako Mars au sayari nyingine. This is the location.
Hii ndio Tanzania, nchi ya amani, umoja na baraka, iliyobeba roho halisi ya Afrika. Hapa watu huishi kwa upendo, wakishirikiana kama familia moja, wakilinda mila na desturi zao kwa fahari. Ni ardhi yenye uzuri wa asili unaovutia macho na kugusa moyo, mandhari zinazobadilika, upepo mwanana na sauti za uhai zinazoipa nchi pumzi ya kipekee. Kila asubuhi huanza na matumaini, kila jioni hubeba utulivu wa nyumbani. Hii ni nchi ya vivutio, historia na urithi uliojengwa kizazi hadi kizazi. Lakini zaidi ya yote, nguvu yake ipo kwa watu wake wenye ukarimu, heshima na mshikamano usioyumba. Hii ndiyo Tanzania, Motherland, mahali ambapo kila hatua ina maana na kila pumzi ni hadithi ya nyumbani.
Niaje Ramiga?
Ni aje Fuse Adventure?
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Bane, watu ambao wanakuja kwenye AFCON 2026 unawaambia 2027, samahani, unawaambiaje?
Ndi 27, 2027. Yes. Nawaambia cha kwanza, wewe chukua zako tu flight, njoo Songwe. Kuna chemka hapa. Hii sehemu unachemsha yai hapa. Wala usinywe chai, njoo chota maji hapa.
Hii ni sehemu ambayo maji ni ya moto na tumeyatest kama tulivyoona na yana bonge moja ya view.
Yeah. Yeah.
So whenever you're coming to Tanzania, make sure that for AFCON 2027, hata kama sio AFCON lakini unataka kutembelea Tanzania, hii ni sehemu ambayo unatakiwa uvisit. Na kama mtu anataka kuja, utaratibu ukoje?
Ramiga Safari na Fuse Adventure tuna package tutakuja kuwatolea. Hizo package zina include kuanzia transportation, accommodation. Yani ukiwa mfano unavyokuja kwenye AFCON tunakupokea kuanzia airport, tunakupa accommodation, tutakupa transportation na kwenda uwanjani, tutakuhakikishia transportation za kwenda kwenye adventure. Yani ile ni full package.
Itina.
Ukimtafuta Ramiga Safaris na Fuse Adventure utakuwa umekamilisha kila kitu. Yani ukija unakuja kibosi na begi lako na warudi na begi lako, lakini utakuwa usahau hiyo trip.
And just in case labda unataka accommodation peke yake, ukimcheki Ramiga Safaris anahakikisha kwamba anakuorganizia swala lako la accommodation na transportation ndani ya Tanzania, lakini kwa hata Watanzania wa ndani
Yeah. Yes, hata Tanzania ndani hii ni fursa kwa sababu pale tumelipa 3,000.
3,000.
3,000 tu kiingilio. Na ukiangalia kwa mtu ambaye labda anahitaji weekend yake kuwa nzuri, unaweza ukapanda flight ukaja Mbeya, ukilala Mbeya, kesho yake asubuhi ukaamka ukaja Chemka, ukaongeza tena vituo vingine kadhaa ambavyo vipo, ni package nzuri sana.
Yes. Yes.
Kuendelea package unaweza ukanufaika kwa package kidogo ambacho cha weekend na ukaweza kunufaika na vitu vyote hivi.
Na sisi yani kitu ambacho tunakifanya ni kwamba hatukupi package moja sehemu moja. Kwa hiyo hapa kuna Chemka, lakini kuna Kimondo, then kuna mazingira mengine around.
Kimondo
Kwa hiyo kutokana na package ambayo utakuwa unahitaji, Watanzania nikwambieni kwamba we are very blessed, tumebarikiwa sana, tuna vitu vingi sana. Make sure unakuja kutembelea hapa. Panaitwaje?
panaitwa Maji Moto.
Shilingi ngapi?
Ni shilingi 3,000 tu.
Tatu.
Yes, 3,000 tu.
Upewe nini tena Mtanzania?
Na 2027.
AFCON, Ramiga Safaris.
Fuse Adventure, you are welcome.
Imani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili, bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni facts and logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.